بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutakia rehema na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya kumuelezea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kitabu cha Ashifa cha Qadhi Iyad rahimahullah. Bado tuko katika kuelezea aya zinazoonyesha utukufu wa daraja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mwisho tuliangazia ama tulizungumzia aya Mwenyezi Mungu asema warafa'na laka dhikrak. Kwa hiyo asema Al-Qadhi Iyadh, na katika namna ya kuonyesha kuwa utajo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam umeinuka ni kuwa amekutanisha kumtii Allah na kumtii Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akakutanisha jina lake Allah jalla jalalu pamoja na jina la nani? La Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asema Mwenyezi Mungu jalla jalalu, wa atii'u Allah war rasul, na mtiini Allah jalla jalalu na nani? War rasul, na mtume. Asema hapa Qadhi Iyadh hata hakuigawanya, subhanallah, yani hakusema katika aya hii, yani aya nyingine amesema wa atii'u Allah wa atii'u rasul, lakini katika aya hii hata hakuigawanya ile wawu ya kuunganisha. Yani hii utasema kama ni itaje harfu atf, yani atf ni kuwa ile na, kusema amenunua kitu kadhaa na kadhaa na kadhaa, ile na ile inaitwa harfu atf. Mimi hata nimesahau Kiswahili ilikuwa inaitwaje. Lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu hakusema mtuini Mwenyezi Mungu na mumtii mtume peke yake. La, hizo ametaja katika aya nyingine, lakini katika aya hii bihusus katika Ali Imran asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu wa atii'u Allah war rasul, na mtuini Allah na mtume, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kisha katika aya nyingine katika kutaja ama kukutanisha jina lake na jina la mtume asema aminu billahi wa rasulih, angalia, muaminini Allah Jalla Jalalu na mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na katika aya nyingine la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, man yuti'ir rasula faqad ataa Allah, yule ambaye atamtii mtume basi amemtii Allah Jalla Jalalu. Angalia hapa, subhanallah, yani Mwenyezi Mungu amejalia kuwa kumtii bwana mtume automatic wewe pia umefanya nini? Umemtii Allah Jalla Jalalu. Subhanallah, hii ni kuonyesha cheo cha bwana mtume kuwa hawezi kuamrisha chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu anakipenda. Hawezi kufuatwa kwa chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakipenda. Kisha Mwenyezi Mungu katika kuonyesha cheo chake zaidi ya hapo asema Jalla Jalalu, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Asema Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, sema, yani amrisho bwana mtume aseme, sema in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi mwampenda Mwenyezi Mungu, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Yani angalia Allah Jalla Jalalu anavyotuonyesha kuwa nyinyi hata mkadai mwampenda Mwenyezi Mungu kiasi gani, mapenzi yenu ama madai yenu hayo hayatokuwa ya kweli, hayatotimia, hayatokuwa ya uhakika isipokuwa mkimfuata bwana mtume sallallahu alaihi wa sallam. Anasema fattabi'uni, ikiwa kweli nyinyi mwadai kuwa mwampenda Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametuneemesha, ametupa uhai, ametupa Uislamu. Sisi hudai kuwa tumpenda. Mtu yote akiulizwa atasema anampenda. Sasa ikiwa wampenda Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, fattabi'uni, hakuna kitu kingine, hakuna alama nyingine, hakuna mlango mwingine isipokuwa ni kumfuata nani? Kumfuata mtume wa Mwenyezi Mungu. Angalia, haya ni mahaba aina gani Mwenyezi Mungu, ama hiki ni cheo gani alichonacho mtume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, mpaka Mwenyezi Mungu anasema nyinyi kumpenda Mwenyezi Mungu alama yake ni kumfuata mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hata hakusema ati alama ya kunipenda ni kunitii, la, anasema alama ya kunipenda ama ikiwa nyinyi mwadai mapenzi basi mfuateni huyu, yani mfuateni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kisha aendelea Mwenyezi Mungu asema yuhibbukumullah, ya salam. Mukifanya hivyo, yani ukimfuata mtume Mwenyezi Mungu, mkinifuata mimi, katika aya yani fattabi'uni yuhibbukumullah, yani Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atawapenda. Angalia natija hiyo, natija ya kufuata sunna za bwana mtume, natija ya kumsoma bwana mtume na kumjua na kumfuata step by step, natija yake yuhibbukumullah, Mwenyezi Mungu atawapenda. Bas, na Mwenyezi Mungu akishawapenda خلاص, sisi Waswahili tunapenda kusema yani tandika ulale, yani ni kama ushapata anasema ijaza ama pasipoti ya kuingia peponi. Maana ashakupenda خلاص, wataka nini tena? Waridhwanu min Allahi akbar. Kisha asema Mwenyezi Mungu natija nyingine, faida nyingine, wayaghfir lakum dhunubakum, ya salam, na Mwenyezi Mungu atawasamehe nyinyi madhambi yenu. Sote tumejaa madhambi, Mwenyezi Mungu atusamehe.
Madhambi ni mingi, ametustiri Allah jalla jalalu. Lau ungekuwa tufedheheshwa, lau angetufedhehesha Allah jalla jalalu, labda hata watu wangekuwa wanatutemea mate ndiani, lakini Allah ametustiri. Lakini pamoja na hayo, ukimfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kumpenda Allah, basi Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakusamehe madhambi yako. Asema wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa rehma. Kisha endelea asema Mwenyezi Mungu jalla jalalu, qul atii'u Allah war rasul fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Naam, akimalizia hiyo asema atii'u Allah war rasul. Hapa ndo tunapopataka kwa Mwenyezi Mungu amekutanisha taa ya Mwenyezi Mungu pamoja na nani? Na taa ya mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam. Kisha katika aya nyingine ambayo pia inaonyesha utukufu wa daraja wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni asema Mwenyezi Mungu jalla jalalu, walladhi jaa bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun lahum ma yashauna inda rabbihim dhalika jazaa'ul muhsinin. Asema Mwenyezi Mungu jalla jalalu, walladhi jaa bisidqi, na yule ambaye amekuja na ukweli, wasaddaqa bihi, na akamsadikisha, yani na mwingine alomsadikisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam, asema ulaika humul muttaquna, hao ndio wacha Mungu wa kisawasawa. Kisha angalia faida ya mtu mwenye ya hawa wawili, yani alokuja na ukweli na yule aliosadikisha ule ukweli, asema lahum ma yashauna inda rabbihim, hakika wao watapata yale wanayoyataka kwa Allah jalla jalalu, kwa Mola wao. Ya salam. Wewe ikiwa utamsadikisha Mtume sallallahu alaihi wa sallam kisawa sawa, basi utapata yale unayotaka kwa Mola wako, kwa Mola wako. Asema dhalika jazaa'ul muhsinin. Na hiyo ndo jaza ya wale wanaofanya mema. Mtu yote ambaye ni muhsin, fa hal jazaa'u al-ihsani illa al-ihsan. Je, malipo ya mema ni nini isipokuwa ni mema? Kwa hivyo aya hii inasema walladhi jaa bisidqi, yani yule ambaye amekuja na ukweli. Wengi katika mufassirina anasema Qadhi Iyad, akthar almufassirina ala anna alladhi jaa bisidqi huwa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Asema Qadhi Iyad kuwa wengi katika mufassirina wakifasiri aya wasema alikusudiwa hapa kuwa alikuja na ukweli ni mtume wa Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu sallallahu alaihi wa sallam. Mtume ndo alikuja na ukweli. Kisha kipande cha pili asema wasaddaqa bihi, na yule akamsadikisha, yani akakubali akasema kweli mtume amesema ni kweli, sio tukawa na shaka. Mtume amesema mfano sallallahu alaihi wa alihi wasallam, rakaa mbili kabla alfajiri ni bora kuliko dunia na vilivyomo katika dunia. Je, kweli sisi tunaona ni kweli maneno haya ama tuna shaka? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kuwa nzi akiingia katika chombo chako basi mtumbukize ama mdidimize, kwa sababu ubao mmoja una dawa, ubao mmoja una nini, una tiba. Je, kweli sisi tuamini ama tunashaka sema labda yakirihisha? La, huyo aliyosema ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwingine asemaje? Da'u mardhakum bisadaqa, nyinyi watibuni maradhi wagonjwa wenu kwa sadaka. Je, sisi tuamini ama sisi tunaona kuna mengine ambayo labda ndio yanatibu zaidi, yani tukimbilia sababu nyingine badala ya kutumia sababu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Ikiwa sisi itakuwa tutakuwa haya maneno 100%, yani 100%, hatuna shaka yote, hatuna doubt, basi ndio tutaingia katika aya hii wasaddaqa bihi, na wakamsadikisha Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na wengi katika mufassirina wasema alikusudiwa hapa kuwa amemsadikisha, yani amemwamini mtume nani? Ni Saidina Abubakar katika kisa cha Isra na Miraj. Manake alipokuja bwana mtume akaeleza ile kisa, bwana Saidina Abubakar alisema in kana qala faqad sadaqa, na hii ndio yafaa kwa itikadi ya muumini wa kisasa. Ikiwa amesema basi ni kweli, sisi hatutaki kujua. Lakini baadhi ya mufassirina wasema la, hapa imekusudiwa muumini yoyote wa kisawasawa. Baadhi ya mufassirina wamesema la, imekusudiwa ni Saidina Ali, maana katika wa kwanza waliosilimu, bali ni wa kwanza katika wanaume kusilimu Saidina Ali, ingawa alikuwa bado ni mdogo. Naam, la ilaha illallah. Na akwali ziko nyingi. Falmuhim, hizi ni aya ambazo Qadhi Iyadh amezitaja kuonyesha yani daraja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika Qur'an, aya ambazo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amemsifu ama ameonyesha utukufu wa daraja wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inshallah tutaendelea kutoka hapa. Fasli inayokuja ni Allah Jalla Jalaluhu bado akiendelea tu kumsifu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na ukarimu wake kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo inshallah tutakoma hapa. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.